Bwana asifiwe wapendwa. Ni siku njema tena. Wapendwa, kama sisi Wakristo tunastahili kusimama imara. Kama ni kuombeana, tuombeane. Ukiona mwenzako amerudi nyuma, mrejeshe kwa Bwana. Ukiona amelemewa, muombee. Ukiona ameishiwa nguvu, itisha nguvu mpya kutoka kwa Bwana. Ambia Mungu amuinue mara tena. Ukiona amekufa moyo, mwendee kwa hekima, umrudishe kwa Bwana. Usione mwenzako mwenye mlianza na yeye kiroho amerudi nyuma na ukamwacha hivyo. Usione mwenzenu mwenye mlianza na yeye safari moja amelemewa, ukamwacha ukaendelea na safari. Wapendwa, ni vizuri kubebeana mizigo. Ukiona mwenzako mwenye mlianza na yeye safari, unaona hii safari imekuwa nzito kwake, hii safari imemlemea, hii safari imekuwa ndefu kwake, ni vizuri uende ukamsaidie. Ni vizuri umuendee kwa upole ukamuulize, mbona umelemea hivi? Mbona leo hivi umechoka? Wacha niwaambie wapendwa, katika hii safari kuna kuchoka, kuna kuinuka tena. Ninawaambia wapendwa, ukiona mwenzako amelemewa, muendee, mlecheshe. Itaweza kuwa ulianza huduma, itaweza kuwa ulikuwa mwanayuti mkubwa wa kunena neno la Bwana, itaweza kuwa wewe ulikuwa nabii, lakini mambo kidogo yakakufunja moyo, ukarudi nyuma. Leo wapendwa, acha niwaambie, msirudi nyuma. Haijalishi ni mambo yapi yalikufunja moyo, haijalishi ni mambo yapi uliyapitia hadi ukaamua kurudi nyuma. Leo wapendwa, nawaambia rudini kwa Bwana, bebeana mizigo nyinyi kwa nyinyi, tusaidiane sisi kwa sisi wapendwa. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Usione mwenzako amerudi nyuma ukaendelea na safari, mrudie hapo nyuma ukamchukue mkaende pamoja. Hata tukiangalia Ruth na Naomi na Orpa, tunaona Naomi alianza safari, alitoka katika nchi yake ya Bethlehemu ya Yuda wakiwa na mume na watoto, kufika nchi ya Moabu. Tunaona mume wake alimkufia. Kukakaa watoto wake walikuwa wameoa nao wakamkufia, akabaki na wake zake tu, akabaki na Ruth na Orpa. Na pale ndiye aliamua kurudi katika nchi yake ya Yuda. Alianza safari kwenda Yuda akiwa na wakenze wake. Kufika njiani aliwaambia, wakarudi manyumbani makwao, kwa kuwa hana mtoto tena wa kuwaoa, hana mtoto tena atakaowalinda. Tunaona Orpa yeye alishika njia akaenda kwao, alishika njia. Rutu yeye alisema, Naomi, hakika mahali utaenda mimi nitaenda na wewe. Mungu wako mahali utaenda, Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Mahali utaenda nami nitaenda pale, mahali utakaa nitakaa na wewe, sikuachi. Angalia Rutu waliandamana na Naomi hadi kule Yuda walienda. Ukiendelea kusoma hiyo story, hakika inakupatia moyo. Lakini Orpa yeye, unaona kule njiani story yake haikuendelea, alienda, hiyo story yake ya Orpa iliisha hivyo. Lakini Naomi na Rutu waliendelea. Rutu yeye hakika alisema, Naomi sikuachi. Ni mara ngapi mnaanza na marafiki safari, ikifika njiani marafiki wanakuacha, wanaenda, wanakuacha kivyako, wanakuacha wewe peke yako. Mnaanza kiroho, mkifika katikati mnakufa moyo, mnarudi nyuma. Wapendwa, leo wacha niwaambie, kaza mwendo, usiangalie yaliyopita, usiangalie vinavyokufunja moyo, usiangalie uko na mzigo aina gani. Kaza mwendo, angalia mbele, kitu kikubwa mahali unaenda kumalizia, kitu kikubwa kule mbele unapoenda ni wapi? Usiangalie nyuma, angalia. Mke wa Rutu aliangalia nyuma akawa chumvi. Wapendwa, usiangalie nyuma, safari ni ya kwenda mbele, ni ya kukaza mwendo tufikie ufalme wa mbinguni. Usiangalie vikwazo vilivyo njiani, angalia mahali unaenda kumalizia. Wapendwa, angalia hiyo safari yako mahali unaenda kumalizia. Usiangalie mambo kidogo kidogo hapo njiani yenye unapita. Angalia mahali unaenda kumalizia. Angalia Naomi na Rutu waliandamana hadi kule Yuda, baadaye walipata ushindi. Baadaye walikuja wakawa na furaha. Rutu alikuja akawa na furaha. Naomi alikuja akawa na furaha. Alikuja akasahau shida zake alikuwa amepitia. Wapendwa, msiangalie nyuma, tazama mbele. Safari ni ya mbele, wapendwa. Usitazame ya nyuma yaliyopita, wapendwa. Safari ni ya mbele, usitazame nyuma. Kaza mwendo, kaza mwendo, ukitisha nguvu na Mungu anakupa nguvu. Barikiweni.